Yo, what's up Tanzania? Ibana, msanii Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ye ni mtu wa kumjibu Diamond Platnumz. Ikumbuka kabisa kwamba Diamond Platnumz anamiliki record label ambayo inafahamika kama WCB Wasafi, na Harmonize amemjibu kwa kumiliki Konde Gang au inafahamika kama Konde Music Worldwide. Lakini vile vile msanii Diamond Platnumz amemtambulisha msanii wake mpya ambaye anafahamika kama Zuchu, lakini Harmonize hajaona tatizo kuweza kumtambulisha mtu mzima Ibra. Lakini Harmonize amekuwa ni mtu wa kumjibujibu Diamond kwa kile ambacho amekuwa kikifanya. Tuliona last time Diamond tunafahamu kabisa kwamba anamiliki media house, na last time tuliona Harmonize akiweza kuahidi kwamba atakuja kufungua media house yake ambayo itakuwa inafahamika kama Konde Gang FM. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo msanii Harmonize ameonekana ni mtu ambaye hapendi kushindwa, lakini vile vile tuliona Zuchu baada ya kutambulishwa ametambulisha EP yake ambayo inafahamika kama I Am Zuchu EP ambayo inafanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini vile vile mtu mzima Harmonize tayari kashatangaza kwamba msanii wake ambaye anafahamika kama Ibra tayari anakaribia kutoa EP yake ambayo inafahamika kama Steps. Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni mtu wa kuweza kuiga this time around. Nataka kusogeza na story nzima kitu ambacho kimeweza kuhappen kuhusiana na Harmonize kuweza kujibujibu issue kwa Diamond Platnumz. Kumbuka kabisa kwamba siku ya jana mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude aliweza kuahidi kwamba amenunua hoteli. Baada ya kununua hoteli hiyo anataka ikabidhi kwa serikali, serikali iweze kuitumia kwa ajili ya wagonjwa ambao ni wagonjwa wa COVID, huu muda ambao ni muda wa mpito, muda ambao tuna face janga kubwa la COVID-19. Na Diamond Platnumz kufanya hivyo umekuwa ni mwendelezo wa yeye kuweza kufanya matukio tofauti tofauti. Tuliona siku ya juzi vile vile alitangaza kutoa kodi kwa ajili ya familia 500 ambazo siku ya jana ameweza kutaja kwamba anatamani apate angalau familia 300 kutoka nje ya mkoa wa Dar, yani mikoani, alafu apate familia 200 kutoka Dar es Salaam awalipie kodi ya miezi mitatu. Sasa ili swala la hoteli watu wengi wameweza kulizungumzia katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu poa kabisa. Baada ya Diamond Platnumz kuwa ametambulisha hoteli, watu walisubiria kuona kama Harmonize ataweza kutoa pigo au ataweza kujibu mapigo ya Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa tumejaribu kupita kwa tembo, tumekuta kitu ambacho amekiposti kwa mara ya mwisho, sio kujibu mapigo ya Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude, lakini ameweza kuweka ujumbe ambao unawahitaji wa Tanzania kuweza kutumia kadi ya CRDB Bank, ambapo ana kampeni yake ambayo inafahamika kama Popote Inatika. Lakini vivyo hivyo mtu mzima Harmonize hajaweza kupost chochote, lakini kuna hii picha ya hoteli ambayo inafahamika kama Harmonize Hotel imekuwa ikitembea siku nyingi. Sasa watu wengi wameweza kuiletisha hii na hili swala la kuweza kumjibu Diamond Platnumz na kusema kwamba huenda Harmonize naye ni mtu ambaye anamiliki hoteli, kwa sababu hiyo hoteli kabisa inaonekana imeandikwa Harmonize Hotel na imekuwa ikisambaa. Nakumbuka last time nilikusogezea story ambayo inahusu na hoteli hii, lakini this time around hii picha imeanza kusambaa tena katika mitandao ya kijamii ikidaiwa kwamba Harmonize naye ni mmiliki wa hoteli kwa kumjibu Diamond Platnumz. Let us always see ni kitu gani ambacho kita happen. Usisahau kuniweka na kwenye comment section kule kushare na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Boom.